Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali kubwa zaidi, bado tukiendelea kuangazia mzozo mkubwa Mashariki ya Kati, Israel ikizidi kufanya mashambulizi na milipuko mikubwa imeripotiwa huko Beiruti, wakati Israel ikiendeleza mashambulizi yake ambayo ilianzisha tangu Jumatatu iliyopita na kuwa ni pigo kubwa kwa Hezbollah, ambapo hadi hivi sasa makamanda wengi wameuawa, lakini pia katibu mkuu Saidi Hassan Nasrallah ni miongoni mwa viongozi wakubwa ambao wameuawa tangu Israel ilipoanzisha mashambulizi yake makubwa. Watu zaidi ya 2,000 wamepoteza maisha tangu Israel ilipoanza kufanya mashambulizi, akiwemo kiongozi mkuu wa Hezbollah Saidi Hassan Nasrallah, kiongozi ambaye alikuwa anatajwa kuwa mrisi wake ambaye ni binamu yake na Saidi Hassan Nasrallah. Ni siku kadhaa zimepita ambapo Hezbollah imepoteza mawasiliano na kiongozi mkuu Hashim Safieddine, vyanzo mbalimbali vimeripoti. Hashim Safieddine aliripotiwa kuwa ndani ya makao makuu ya kijasusi ya chini chini ya Hezbollah wakati wa shambulio la anga la Israel, lakini haijathibitishwa kama ameuawa au yupo hai. Hezbollah imepoteza mawasiliano na mmoja wa viongozi wake wakuu Hashim Safieddine, ambaye alionekana kama mrisi anayewezekana wa kiongozi aliyeuawa Saidi Hassan Nasrallah tangu Ijumaa baada ya shambulio la anga la Israeli kwenye kitongoji cha Dahiye cha Beiruti, chanzo cha usalama cha Lebanon kiliambia Al Jazeera. Kama mwenyekiti wa halmashauri kuu ya kikundi kilicho na silaha, Safieddine ni mwanachama wa ngazi ya juu sana wa shirika. Yeye ni binamu wa marehemu Nasrallah, katibu mkuu wa zamani, alisema Dorsa Jabbari wa Al Jazeera akiripoti kutoka Beiruti. Jabari alisema kulikuwa na hisia ya dharura kutoka kwa maafisa wa Lebanon na Hezbollah kuruhusu timu za uokoaji katika eneo hilo kuchukua miili kutoka kwa shambulio la Ijumaa asubuhi. Aliongeza kuwa makamanda wengi wa Hezbollah ni kivuli, huku jina la Safieddine likidhihirika tu baada ya wengi kuamini kwamba angeweza kumrisi Nasrallah ambaye aliuawa katika shambulio la anga la Israel mwezi uliopita kama katibu mkuu wa Hezbollah. Sasa kwa uwezekano wa yeye pia kuuawa, yani inawezekana, inatia shaka suala la urithi ndani ya shirika, Jabal alieleza. Wakati huo huo, ofisi ya vyombo vya habari ya Hezbollah imetoa taarifa ikisema ripoti zinazonukuu vyanzo vya ndani ya kundi hilo kuhusu hatima ya maafisa wa Hezbollah ni uvumi usio na thamani. Kundi hilo limesisitiza kuwa ni taarifa tu zilizotolewa na ofisi yao ya vyombo vya habari ndizo halali, lakini hizi zingine watu wasizitilie maanani. Maoni ya Hezbollah yalikuja baada ya mashirika ya vyombo vya habari ikiwa ni pamoja na Al Jazeera kunukuu vyanzo vya usalama ndani ya kundi hilo vikisema kuwa limepoteza mawasiliano na Safieddine. Haikuwa wazi kama kundi hilo lilikuwa likirejelea ripoti hii. Lakini kukosekana kwa mawasiliano na Hashim Safieddine pia kunathibitisha kwamba kuna ukiukwaji wa kijasusi ndani ya kundi hilo, kuruhusu Israel kupata na kushambulia kiongozi mmoja baada ya mwingine. Mchambuzi wa kisiasa wa Al Jazeera Marwan Bishara alisema Nader Hashemi, profesa msaidizi wa Mashariki ya Kati na siasa za Kiislamu katika chuo kikuu cha Georgetown, anasema kupoteza mawasiliano na mrisi wa Nasrallah ni kikwazo kingine kikubwa na muhimu kwa Hezbollah. Maneno kwamba wamepoteza mawasiliano naye ni jaribio la kuwatayarisha wafuasi wa Hezbollah na tangazo lijalo kwamba amethibitishwa kuwa amefariki, aliambia Al Jazeera kutoka Ottawa, Canada. Kwa upande wake anaamini kwamba huenda kiongozi huyo aliuawa katika shambulio hilo la Israel siku ya Ijumaa, na hiki ambacho kinaendelea ni kwamba kundi la Hezbollah linawatayarisha wafuasi wake wa Hezbollah kwa tangazo lijalo ya kwamba amethibitishwa kuwa amefariki dunia.
Siku ya Ijumaa, shirika la habari la Reuters liliripoti kwamba luteni kanali wa Israel Nadav Shoshani alisema wanajeshi bado wanatathmini matokeo ya shambulio hilo la anga ambalo alithibitisha kuwa lililenga makao makuu ya kijasusi ya Hezbollah. Hezbollah haijatoa maoni rasmi kuhusu hali ya Hashim Safieddine tangu shambulio hilo. Israel ilianzisha kampeni kali ya kulipua Lebanon wiki 2 zilizopita, huku ikielekeza mwelekeo wake katika mpaka wake wa kaskazini baada ya mwaka mmoja wa mabadilishano ya mpaka yaliyowalazimu maelfu ya raia kukimbia kutoka pande zote za mpaka. Israel inalenga kuhakikisha raia wake wanarejeshwa katika makazi yao kaskazini mwa Israel huku akizidi kushika nafasi za Hezbollah. Wiki iliyopita Israel ilianzisha operesheni ndogo ya ardhini kusini mwa Lebanon huku ikiongeza mashambulizi ya anga katika eneo hilo na vitongoji vya kusini mwa Beiruti. Shirika la habari la Associated Press liliripoti likitoa mfano wa jeshi la Israel kwamba wanajeshi 9 hadi sasa wameuawa katika mapigano ya ardhini na wapiganaji wa Hezbollah. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Umma ya Lebanon, zaidi ya watu 2,000 wameuawa wakati wa mashambulizi makali ya Israel dhidi ya nchi hiyo na kuwalazimu watu zaidi ya 1,200,000 kukimbia makazi yao. Mengi zaidi nitazidi kuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi ni taarifa ambayo imekuwa kubwa ya kwamba binamu wa Saidi Hassan Nasrallah, kiongozi ambaye tayari ameuawa na alikuwa akitajwa kama mrisi wa Saidi Hassan Nasrallah, amepoteza mawasiliano na Hezbollah. Yaani Hezbollah imepoteza mawasiliano na kiongozi mkuu Hashim Safieddine. Itakuwa ni pigo kubwa kwa Hezbollah, kwani imekuwa ni mwezi mgumu sana ambao umekwisha kwao kwa mwezi wa 9, ambapo makamanda wengi sana wamepoteza maisha kufuatia mashambulizi makali ya Israel. Lakini pia pigo kubwa ni kumpoteza katibu mkuu Saidi Hassan Nasrallah, na bado haijulikani nani ambaye atakuwa ni mrisi wake. Lakini punde tu baada ya kifo chake, habari zikatapakaa kwenye mitandao mbalimbali na vyombo mbalimbali vya habari wakidai ya kwamba mrisi wa Saidi Hassan Nasrallah atakuwa ni Hashim Safieddine ambaye ni binamu yake. Lakini huenda kuanzia hapo kitengo cha kijasusi cha Mossad cha Israel kikaanza kumtafuta ambaye anatajwa kuwa ni mrisi wake na kufanya shambulizi kubwa katika moja kati ya kambi za Hezbollah huko Beiruti, na inadaiwa ya kwamba Safieddine alikuwamo ndani. Kwa hiyo tusubirie kuona, je, yupo hai au ni miongoni mwa watu ambao wamepoteza maisha kufuatia shambulio hilo. Kubwa zaidi tutafahamu na tutakuhabarisha kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa zaidi endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.